Kwisa, tuzungumze hili hapa. Unaona ukaribu wa Rayvanny na Harmonize sasa hivi kuna ujamaa wa kweli ama kuna usnitch ndani yake?
Na Rayvanny.
Komentiana sijui
Ah, unafiki, wameshavuana nguo, unafiki. Yaani hawawezi wakakaa hivyo kawa wanazungumza mazungumzo ile ile deep kabisa kama brothers wala nini, ile ni unafiki tu.
kurekodiana.
Yani kwa sababu wameshavuana nguo, wameshadhalilishana, wameshaumizana, wameshatukanana. Kinachoendelea pale ni kaunafiki tu.
Kile ambacho kilikuwa kimevuja kwa Anjella. Kwa sababu watu wengi wanakuamini sana, wanasema ukitaka mimi mwenyewe
Unanijaza.
binafsi nitaona peji zote za Ombea the finally mzee, kwa sababu huo ukurupuki.
Unanijaza.
Huo ukurupuki kupost.
Tutamaliza sasa hivi, unanijaza.
Lakini ukweli wako unakurupuka.
Usinijaze bwana, unanijaza ili iweje?
Basi zile ni za kweli.
Za nini?
Malalamiko ya Anjella ni ya kweli.
Usinijaze. Za kweli. Nishaja.
Nasema Harmonize amepoa.
Ni za kweli, inaonesha dhahiri kabisa kwamba Anjella ana mengi sana ya kutamani kuongea. Alishapewa vitisho na alisema yeye mwenyewe kabisa kwamba, nadhani kuna simu moja hivi niliongea naye na aliniambia kabisa kwamba alishaambiwa kabisa kwa namna ya kutishiwa kabisa kwamba ukiongea lolote kitakukuta kitu. Kwa hiyo sasa kitu gani hatujui mimi na wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku kama ni mkataba labda unambana asizungumze, hatujui mimi na wewe. Kwa hiyo Anjella kurekodiwa vile ilikuwa ni katika, nadhani pia ni kimungu tu kwamba at least basi imevuja na ukute taja rekodiwa, labda mwenyewe kajirekodi kakivujisha. Mjini
Watu hawajui alikuwa anayapitia.
watu hivyo hivyo, na kesho tutasikia lingine na lingine. Watu wengine wanakuwa na misunderstanding na Diamond.
Lakini kama wasanii wengi wao wanaonyesha malalamiko yake.
Hapana, kila mtu ana mapungufu. Mbona wasanii wengine wanalalamika chini kwa chini, wanamlalamikia Diamond au kwa sababu Harmonize analalamikiwa kwa uwazi hivi? No, kila msanii, hata wewe una mapungufu yako. Swala la wasanii kuwa na malalamiko kwa Harmonize ni uweze kufananisha hata malalamiko ambayo watu wamekuwa nayo kwa Diamond, utafananisha?
Diamond ni mazito.
Ni mengi, ni mengi pia.
Mpaka tukoroga, unajua Lukamba kaloga ongeza mshahara.
Ni mengi, ni mengi. Leo hii hapa mlete Rich Mavoko ataongea mangapi? Kesho mlete huyu hata Harmonize mwenyewe ataongea mangapi? Na wasanii wengine ambao hata wapo humo humo ndani wataongea mangapi?
Au kwa vile tu wameamua tu kukaa nao kimya tu kiume.
Hivyo. No, saa ingine pia unajua of course ukimya unachangia pia kutokana na ukubwa wa huo msanii na labda connection alizonazo, unaona kama labda maybe sitopata opportunity sehemu nyingine, anaweza aka unajua ile anaweza aka nini wanahitaji, kuna neno fulani anaweza akanifix, umeelewa eh?
Potea bure.
Hivyo pengine labda kuna kauhuru kidogo kwa Harmonize kwamba mtu anaweza toka akasema bwana Harmonize kanizingua akafanya hivi kafanya vile. Lakini wasanii wote pia wana mambo yao mazuri na mambo yao mabaya, ni hivyo hivyo.
Hivi unashikaji na Dulla Makabila?
Mimi yeye ni mshikaji wangu sana.
Ukimwona yuko sawa kisaikolojia nini?
Of course yuko sawa kisaikolojia. Kwa nini unauliza hivyo?
Maana mazito baby mama hivi unavyoona Dulla kila ambacho anaulizwa kuhusu ex wife wake huwa anajibu katika engo nzuri kwamba pengine anisamehe kwa sababu nimekuwa na yaani amzungumzika kwa mabaya. Dulla anaonyesha wanaume wake
Ni kweli anamaanisha anataka ndoa irudi. Yaani anaumia kuachana na yule mwanamke. Kwa yule mwanamke Dulla alikuwa anapata vitu vingi nyie. Ushapata vitu vingi kwa mwanamke?
bado
Ogopa. Vitu vingi.
kama shombe shombe.
Afu vitu vingi. Yaani sio mchoyo. Wewe si shaelewa.
Shakuelewa. Hapo shakuelewa.
Shaelewa shehe.
Shakuelewa.
Mwanamke sio mchoyo.
Tumekuelewa, tulosoma Cuba tumeelewa.
Tunasoma kumbe tumeelewa. Kwa hiyo
Lakini pia Zaylisa anazingua kuzungumza madhaifu ya Dulla.
nani sasa Zaylisa si ameshajua anapendwa? Kwa hiyo lazima yani anate.
Akumua kwenye mshono.
Zaylisa ukimwona anamtafuta tafuta Dulla, akishaonaga zile dola kwenye boot, zile hela zile T shillings za show show za Dulla zile, na Dulla anafanyaga vile makusudi, wewe hujajua?
Yaani maana vijana
Anaonyeshaga zile hela makusudi mradi Zai azione, kwa sababu anajua Zai nini anapenda mapene.
wanachokozana. So sio unajua wamerudiana kimya kimya, sisi tunaona tu mauzauza kwenye mitandao ujue.
Hamna, hawajarudiana bwana. Zai sasa hivi sio kama hivi tunamuona yuko na Manara fresh nini.
Yuko
Na kule anajua kabisa kwamba hela kule ipo.
Mvugaji tena.
Msemaji tena hela ipo.
Ana Matajiri, masponsa wengi.
Matajiri, mabosi zake matajiri, afu Zai kama anajiona yani kwamba ndo atakuwa anaenda kwenye mapati ya GSM, kama anajiona anaenda kwenye mapati ya Yanga, yani Zai kaangalia shuti la mbali.
Unajua mpaka timu kama yule alikuwa Simba. Sasa hivi yuko Yanga.
Sasa hivi kwa Yanga.
Na maana hii project unajua ilikuwa muda mrefu, sisi tumeona jana tu.
Jambazi yule.
Nikana mchongo ulikuwa muda mrefu, sisi tumeona jana tu.
Jambazi. Jambazi sana. Wamekutana lakini yeye na Haji wameendana.
Anafaa kuwa Pablo Escobar wa kike yule.
Kabisa.
Kwenye hela yeye yupo.
Ai, noma.
Kamanda.
Noma kabisa.
Okay, sawa. Nataka tumalize na haya machache sana.
Tumalize, yes.
Tuachane na ya Zaylisa, Dulla Makabila, of course wanaendelea na mambo yao vizuri.
Machache.
Hamisa ameonyesha ukakamavu kwa haya yote ambayo yameendelea. Kuwa mama, kuwatakiwa mtoto wako, kila mtu anasema lake, as a mama, uchungu, unamlea mtoto kwa shida, kukaa kimya na tumezoea wanawake kidogo kama hataki tu mwanae anajaribu kuongea na yeye.
Yapi tena?
Hamisa amekuwa hataki maneno ya ulimwengu unavyomuona, kwa sababu maneno yamekuwa mengi. Kuna wakati Juma aliongea sio jambo hili, jambo lile, hatuwezi kuzungumza hapo kwa sababu ya mwanasheria pia jambo limekaa kisheria zaidi. Unaona Hamisa kukaa kimya ni jibu zuri kwa kile ambacho watu wanamtaka kuhusu mtoto?
Of course ukimya pia ni jibu. Anaweza akaongea alafu akaribu au akayazidisha. Saa nyingine jibu zuri kwa mjinga ni kumkalia kimya. Kwa hiyo yeye kwa sababu ndo anajua ukweli moyoni mwake, ni vyema kama hivyo alivyokaa kimya, swali mtume, mwanaharamu apite, mambo mengine yaendelee. Umeona? Mara mara mtoto anafananishwa na Billnass, mara nini, japokuwa ndo kama hivyo, kila mtu ana jicho lake. Unaweza kuona kama kweli afu kama sio kweli, lakini sometimes kama kweli hivi. Umeona?
Hiyo angalia vidole hivi vinakataa.
Yaani kama kwa mbali kama picha inakuja. Lakini sasa wao ndo wazazi, umeelewa? Na yule ni mtoto, nani hivi tena mimi mwenyewe na watoto kwa yani inakuwa ni mbaya, hali hivyo.
Hutaki hata kuwafuatilia.
Lakini kama kwa mbali sijui, lakini yani kuna namna.
Kama kuna ukweli
Kuna namna.
wanaojua ukweli wenyewe ujue.
Mimi sitaki bwana.
Na tumalize na hili hapa la mwisho.
Tumalize mdogo wangu.
Hii ndio la mwisho kabisa. Huu best friend, huu BBF tunazuga sisi ama ni Harmonize anatumia by force tu kutaka kutembelea upepo wa Hamisa, ama kuna namna pia
Kuna namna. Tena kwa ukubwa.
Waamua tu kutuzuga zuga.
Kwa ukubwa sana. Mengine siwezi kuzungumza kwa sababu wote hao wa nani, wanasheria wa wapi wanapenda polisi hatari.
Sheria wakali. Kwa upande wa Mama P kwamba ametengana na mzazi mwenzake, ina ukweli asilimia ngapi?
Nani kawaambia jamani?
Au ni story?
Watu wanapeana tu vilikizo jamani. Watu wanapeana tu likizo. Mbona ndoa ndo zilivyo? I mean, mwisho wa siku kuna muda mnafika mnakwaruzana na nini Mmoja lazima awe na yeye anakuwa na vitu vingi, na hapa unakuta ukute Rich ndo mambo mengi. Umeona?
Ndio kama kishina huko.
Si tulizipata mpaka ndio kuna ICU tuna nini, mara hivi, mara sijui kachukua simu ya mwanamke gani, mara sijui kuna mwanamke gani anamtaka. Yani mambo ni mengi, kijana anashindwa kutulia, anasahau kwamba ana watoto wake wawili na ndoa juu ku Tanzania. Yupo mwanamke anapambana kwa ajili yako. Angetakiwa tu yeye mwenyewe kule Rich atulie, kwa sababu nani Uwoya, Wolper tunaona kabisa kwamba wanafanana ujue. Wolper tunaona kabisa kwamba ni mwanamke ambaye tulishasikiaga mara yuko na huyu, mara sponsor huyu, mara yuko na Brown, mara na nani, mara na Harmonize nani, kuja kuseto kwa ajili ya nani anaitwa? Kwa ajili ya Rich na kuzaa naye. Kuna namna angetakiwa na yeye pia kuangalia na kuthamini ile. Umeona?
Kumtathmini Wolper zamani mpaka amefika.
Plus yeye mwenyewe kwamba anamboost kwenye industry. Anaonekana na yeye ni Rich mitindo wa fulani. Sio umeelewa? Au ni Rich wa fulani, Rich wa Wolper wa fulani.